Mke wangu, unaenda wapi? Eh?
Naenda nyumbani kwetu. Nimechoka na vituko vyako.
Mke wangu, kwani tusiende ndani tukazungumza mambo yetu? Unataka kumpa faida nani? Unataka kuwapa faida majirani mke wangu eh?
Ili iweje? Ili iweje? Tuzungumzie ndani ili iweje? Mimi sikutaki na nimekuchoka.
Leo eh? Mke wangu, naomba tuende ndani tukamalize. Alafu mimi binadamu, kama nimekukosea mke wangu, inatakiwa uniambie nijirekebishe. Sasa kwa nini unafanya mambo kama haya mke wangu? Unataka kumpa faida nani?
Hivi, ngoja nikuulize swali. Wewe kwa akili yako ya utu uzima hapo ulipofikia, mimi na wewe tunaendana? Eh? Hebu niangalie. Mimi nafanana na wewe? Mimi nafanana na wewe?
Leo mke wangu unasema hivyo?
Mimi naendana na wewe?
Tunaendana ya.
Wewe. Sasa ngoja nikufahamishe akili yako ikae timamu. Mimi niliolewa kwa sababu ya wazazi wangu. Sio, unanielewa? Sikuwahi kukupenda kwanza kwenye maisha yangu. Sikuwahi kuwa na hisia na wewe hata kidogo. Sio, unanielewa? Huyu mwanaume ni mshenzi. Alafu ulishindwa kucheza na akili yangu. Hukujua mimi ni mwanamke wa aina gani. Nataka nini? Kwa hiyo mimi na wewe basi. Kama umeshindwa kunipa talaka yangu ndani, basi itanifuata nyumbani kwetu.
Mke wangu, unakwenda wapi mke wangu?
Hebu niachie mkono wangu.
Eh?
Hebu niache.
Unataka kumpa faida nani mke wangu? Eh?
Niache!
Unataka kunidhalilisha kwa majirani wajue? Eh?
Hata wakijua tu kwa upande wangu ni sawa.
Mke wangu.
Sikiliza nikwambie. Kama nilishindwa kushiba chakula cha kwenye sinia, basi huwezi kunilisha chakula cha kwenye kijiko.
Wewe vipi tena mibegi njangija? Eh? Vipi bwana? Mabegi haya saizi wapi?
Sasa dada, wewe unipokee unaanza kuniuliza uliza maswali.
Eh? Napokea mke wa mtu. Sina taarifa ya kwako wewe kama unakuja, wala taarifa ya mume mke wangu anakuja. Nakupokeaje? Haya, unaelekea wapi na mabegi haya?
Dada, mimi yule mume simtaki.
Mwanaume?
Simtaki.
Ulikubali ndoa hujaikubali wewe? Unaijua vizuri sheria ya ndoa wewe? Haya sawa. Mwanaume umtaki, naomba talaka.
Hajanipa.
Wewe kumbe mjinga eh? Wewe unajua usiniletee habari za kipumbavu wewe. Wewe usinipende kichwani unajua wewe.
Kama mimi mdoli wako unichezee chezee. Haya sawa. Hujapewa talaka unakuja kwangu kufanya nini? Na umpokeaje mke wa mtu mimi hapa? Unataka mimi nichukuliwe vipi? Ina maana mimi nakufuga wewe maradhi yako, maovu yako yote mimi ndo nayafuga, si ndio? Wewe usinichanganye, rudi kwa mumeo.
Dada, mimi simtaki.
Umtake, usimtaki. Mimi kwangu sikutaki. Rudi kwa mumeo, kaombe talaka. Ukipewa talaka njoo nayo hapa. Nitaipokea, nitaisoma vizuri, nitakupokea na wewe tukae. Tutakachokipata tutakula. Hivi unavyovifanya siwezi kukupokea. Usinishirikishe kwenye dhambi zisizo za lazima. Sisi tumeelewana?
Nitaenda.
Sio za kijinga hapa. Ha?
Basi dada, sikia, shika mizigo yangu naenda tu kwa Salma mara moja.
Kwa Salma mara moja. Wewe na urudi kweli? Maana mchelewi nyinyi. Nakupa dakika 5 tu. Nenda urudi uende kwa mumeo. Sisi tumeelewana? So rudi kwangu, urudi kwa mumeo. Usinipande kichwani. Kamsalimia Salma urudi hapa.
Mke wangu, kama nilivyokuambia kuhusiana na matatizo yangu,
Ndio.
sasa hivi imefika mwisho, na mimi nakutegemea wewe. Wewe ndio wa kuniokoa mimi, na wewe ndio kila kitu.
Labda ndugu yangu nikwambie, mimi hapa unavyoniona sio mganga wa kienyeji. Yaani katika jambo la kishirki mimi niko tofauti nalo sana. Mimi ni yule mtaalamu wa dawa za asili. Yaani unaweza ukaja hapa unaumwa tumbo, mimi nikaenda kuchimba mzizi fulani nikakupa, ukanywa ukapona. Au unaumwa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, hapo mimi ninaweza kutibia. Lakini katika mambo ya ushirikina ni tofauti sana na mimi. Labda kama ingekuwa ni tatizo ambalo linahitajia kitabu, ningekwambia tupige goti, tumuombe Mungu, tatizo hilo atalitatua. Lakini katika mambo ya ushirikina na mimi ni vitu viwili tofauti, yani ni mbingu na ardhi, tupo tofauti sana. Sasa labda cha kukushauri ili uweze kusaidiwa jambo lako ni wewe kurudi kule kule ulipopaanzia. Wale ndio wanaweza kutibu tatizo ulilonalo.
Sawa, mimi naomba nikuache.
Sawa, fanya hivyo. Sawa, utafanikisha zoezi lako.
Nani? Kuja. Umependeza sana. Ila sikutarajia ujio wako. Vipi unapotoka ni kwema?
Kwema.
Ujio wako kidogo unanishangaza. Kwa sababu ulishaondoka mikononi mwangu na ulienda kuanzisha maisha mengine. Leo hii umekuja tena kwangu. Kuna tatizo lolote?
Kwa sababu ya wazazi wangu.
Wakuu, wakuu, nimekuja, naomba mnisamehe, naomba msamaha, nimekosea wakuu wangu, sitarudia tena. Naomba mnipe nafasi ya mwisho wakuu wangu, nisameheni jamani, nisameheni, nimekosea, nipeni hata nafasi moja, sitarudia tena.
Nisikilize nikwambie, mizimu yote imekasirika, wakubwa wote wamekasirika. Fanya ufanyavyo, fanya ujuavyo, mtafute mkeo na mlete hapa. Bila ya hivyo adhabu kali itakushukia. Fanya ufanyavyo, mlete mkeo hapa. Bila ya hivyo kafara yako inaonekana kuharibika na adhabu kali itakushukia, na lolote litakalokukuta hapa usifike, na hutofanikiwa kwa chochote wala kwa lolote katika maisha yako. Usije ukajuta. Nenda!
Aisha, mimi nafahamu kama unanipenda. Na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Japokuwa ulichukua maamuzi magumu yaliniumiza sana moyo wangu. Sikuwa na jinsi yoyote ya kuweza kufanya juu yako, kwa sababu yalikuwa maamuzi yako na familia yako. Ila nashangaa ujio wako wa leo na wasiwasi juu ya ujio wako. Usije ukaniletea matatizo.
Usijali. Hayo mambo ya sijui kuolewa sijui, hebu tuyaache kwanza. Tusiongelee ya mambo kwa sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa. Niko tayari kwa chochote kwa ajili. Karibu.
Asante.
Shemeji, hodi.
Karibu shemeji.
Vipi hali shemeji?
Salama za nyumbani.
Ah, safi tu.
Karibu sana.
Ah, asante.
Tuvumiliane, viti hatuna.
Ah, kawaida tu shemeji. Kawaida ndo maisha lakini.
Karibu sana.
Ah, asante. Vipi shemeji, huyu mwenzangu hajafika hapa?
Mwenzako kweli alifika hapa, ila amefika mimi kwa maelezo aliyonigaia. Kiukweli nimemtimua. Nimemwambia rudi kwa mumeo, mimi sihitaji kesi. Yule ni mke wa mtu, hawezi kuja kwangu kiolela olela. Kwani hajafika bado?
Ah, hajafika bwana. Mimi mpaka natoka pale hajafika, ndo mguu huu ndo naingia hapa.
Shemeji, kwani nyinyi mna shida gani? Naomba tu uniambie ukweli.
Shemeji, kama kungekuwa na tatizo mimi ningekwambia.
Hatuna tatizo. Mke wangu mimi kinachonishangaza, si utoto, si vipi, simuelewi kabisa. Kwa sababu asubuhi tumeanza kama siara. Tumetania mara ho mwenzangu kabadilika. Nige talaka yangu, nige talaka yangu. Kabeba begi huyo anaondoka. Nikamshangaa kwa sababu tulikuwa katika hali ya masiara. Nikamwambia vipi mke wangu? Huyo anaanza kupiga kelele mpaka majirani wanapata habari. Nipe talaka yangu, kumbe mimi naondoka na begi yangu naondoka, nishachoka mimi. Amenishangaza leo shemeji. Kikili kikili nikashinda, nikamwambia bwana haya bwana. Mimi nikasema ngoja niende nikamwangalie huko kwa dada yake, labda atakuwa amekuja huku. Ndio mguu nakuja kwako. Mimi mwenyewe nimechoka shemeji. Nikasema leo piga ua, yaani leo nimekuja hapa piga ua mimi nimpate mke wangu, kwa sababu mke wangu mimi nampenda mke wangu.
Mtoto anaekaeka jamani. Nataka kuniweka roho juu. Kwa nini lakini? Shemeji. Naomba tu unisamehe. Naomba utusamehe wote. Ila maana alivyokuja hapa aliniambia anaenda kwa rafiki yake. Anaitwa Salma. Hebu ngoja twende kwa kina Salma tukamwangalie kama atakuwepo pale.
Itakuwa vizuri shemeji.
Mtoto anaekaeka huyu. Hapana kwa kweli. Nisubiri mama. Kwa siku hizi jamani, hapana. Samahani sana shemeji yangu.
Ndo maisha ya shemeji.
Mtihani. Twende.
Kama shoga yangu umeona? Nimeona kanzu nzuri balaa. Na mafriji fanya nunue na wewe. Uweke ndani.
Sina hela shoga yangu kwa saizi.
Kuna hela wapi wewe, madanga yote uliokuwa nayo jumba kubwa saa hizi mchana kweupe, lakini unaona madanga mpaka basi wewe.
Hiyo hela mimi naitolea
Mafriji hayo ndio ufanye ukanunue.
wewe 600,000 mchezo.
Ndio kanunue, kwani hao wameweka nini? Si anunuliwe. Jichange change shoga yangu, nenda kanunue. Ndio hivyo.
Ngoja nimtafute Shabani.
Itakuwa Juma nini Shabani? Jasho litakutoka mwaka huu. Anaona mbona na tumbo kama kijazingaluka mama.
Wadogo zangu. Kwa salama jamani.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba. Salma.
Ni saizi.
Be.
Salamu.
Mwenzio tumemkuta.
Mimi sijamuona kama siku ngapi zote sijamuona.
Mbona ameaga na kuja kwako?
Aka hajafika kwangu.
Mwenzie huyu Aisha au mwenzie nani?
Ndio huyo huyo.
Mimi nimemwona kaenda kwa Kei. Kapita, wewe unapajua kwa Kei?
Kwani kesho kaka mwingine ha?
Wewe ukienda kwako utajua, kwani naye kaka yake Aisha? Huyu si anapajua? Mwambie akupeleke. Akienda mimi sitaki kuonekana chawa. Mwambie akupeleke wanapajua.
Tuondoke mwaya.
Ah, kwa elini jamani.
Ah, kwaherini.